Mimi nimepeleka hoja yenu kwenye kikao cha wabunge wa CCM wote, kikao ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao ambacho kilihudhuriwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Abdulrahman Kinana. Sasa kwenye kikao kile cha ubunge wa CCM, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokea hoja yenu na akaagiza kuitisha kikao cha pamoja cha waziri wa maliasili na katibu mkuu wake na wataalamu wake. Watu wa hifadhi ya Serengeti walikuwepo, waziri wa TAMISEMI alikuwepo, waziri wa nchi sera na bunge alikuwepo, mwenyekiti wa kikao alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, pamoja na wabunge wa mkoa wa Mara, pamoja na mkuu wa mkoa, pamoja na katibu tawala wa mkoa, lakini of course pamoja na vyombo vingine vya chama vya serikali. Kwenye kikao kile nilipata nafasi ya kuelezea kwa nini ninalalamika kwa niaba yenu. Namshukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Kinana, mpigie makofi. Aliridhia kwamba hoja yetu ya Nyanungu, Goronga na Kwihancha isikilizwe. Mpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu aliridhia kuitisha kikao ambacho hao wote niliowataja pia walikuwepo. Mpigie makofi Mheshimiwa Mama Samia kwa sababu ameridhia pia watu hapo wasikilizwe. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa taarifa mlizo nazo na zile ambazo nimesoma soma kwenye kumbukumbu mbalimbali, sababu jambo hili kuibuka kumekuwa na mijadala mingi kwenye mitandao na hata kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria. Tumepata pia ushauri kwa watu mbalimbali, hata wengi wao sio wenyeji hapa, lakini wengine walio kufanya kazi hapa miaka ya nyuma. Kwa hiyo nikaeleza ninachokijua juu ya mgogoro huu, lakini pia nikaeleza shida ilianzia wapi. Lakini jambo la pili, nilieleza habari ya madhara ya hapa. Mimi nimehesabu vitongoji vyote kwa ujumla kwamba mgogoro huu unahusu kata tatu kwangu hapa: Kwihancha, Goronga, Nyanungu. Lakini vijiji saba: Kegonga, Nyandage, Masanga, Kenyamsabi, kule Nyabirongo, Karikatonga na Kibasa. Lakini unahusu vitongoji 38. Maana ile document nayo nilihesabu vitongoji 38. Lakini kwambia tulipokanyaga walikuwa wanasogeza kwenye maeneo ya wananchi hatua zaidi ya 1800 sawa na zaidi ya kilomita 1.5 ukipiga mara vitongoji. Na sasa mheshimiwa diwani amekuja, tumehesabu watu, mwambie hebu nenda upitie, tuhesabu watu walioathirika, mashamba ni mangapi, vitongoji ni vingapi, hizo data anazo hapa. Kwa hiyo nikamweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kikao. Sasa ipo ahadi ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniambia nije kwenu. Hili nalo pia nalosema kwenu ni ahadi ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama ambavyo nileta hapa ahadi ya mkuu wa mkoa kwa niaba ya nini? Ya serikali ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kunisikiliza na baada ya kupata maelezo ya watu wengine wote, of course na wenyewe pia watakuwa walimueleza kwa nini wanaendelea kuweka vigingi na hali ikoje. Lakini baada ya mazungumzo ya pande zote mbili, maelezo ya mimi mbunge wenu, lakini maelezo pia ya watu wa Senapa kwa maana ya kwanza Serengeti na mkuu wa mkoa na watu wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza nije niwaambie yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali na kwa vyovyote vile atakuwa aliongea na Mheshimiwa Mama Samia, atakuwa aliongea pia na makamu wa rais na viongozi wa chama na serikali kabla ya kuniambia nilete ahadi ambayo ninaamini serikali this time around haitaikiuka. Kwa waziri mkuu ameniambia mambo matatu. Moja, niwaambia kwamba muendelee kuwa na utulivu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, muepuke sana kuvunja sheria, ikiwa na pamoja kwenda kung'oa vile vigingi. Kuweka vigingi ni jambo moja, vigingi kuwa halali ni jambo lingine. Kama tunaelewana? Ninajua watu wana hasira sana, lakini nataka niwaambie tumekubaliana mambo matatu. Moja, watu waendelee kuwa na utulivu, si ndio? Jambo la pili ni kuendelea kuzingatia nini? Sheria, ili isionekane sisi ni wakorofi. Ukianza kuvunja sheria, diwani akienda hatasikilizwa kwa sababu wanawatetea wakorofi, si ndio?
Mbunge akienda hatasikilizwa kwa sababu anatetea nini? Wakorofi. Kwa kwanza tuna utulivu, tuzingatie sheria, ikiwa na pamoja kutoenda kuvunja nini vile vigingi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniambia kwamba Chama cha Mapinduzi kinatambua kwamba wilaya ya Tarime yote wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani, mabaraza yote mawili mjini na vijijini, wabunge wote wawili ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanajua kwamba wananchi hao wote pamoja na waathirika nyie mmempigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanajua. Jambo la nne, anasema wanatambua huu mgogoro umefika, umeusikiliza. Ahadi kubwa ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniambia nije niwaambie, na kauli hii inaenda kata ya Nyanungu, kauli hii itaenda kata ya Goronga, kauli hii inaenda kata ya Kuhancha, kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi huu wa 4, kesho anamaliza bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Wiki ijayo mpaka tarehe 18 itakuwa ni bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwezi huu wa 4 yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri niliowataja ambao tulikutana nao, wale ambao wanahusika hapa kwenye eneo hili, anahusika waziri wa maliasili na utalii. Kwenye mgogoro huu anahusika waziri wa ardhi. Kwenye mgogoro huu anahusika waziri wa mifugo, kuna mifugo ya watu hapa. Kwenye mgogoro huu anahusika waziri wa TAMISEMI, sababu kuna wenye viti wa vitongoji, madiwani, wabunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na wananchi wote tupo TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa msafara huo kuja kuwasikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anasema kwa niaba ya serikali ameniambia Waitara, nenda uambie watu wako wawe watulivu. Yeye mwenyewe Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na mawaziri, akishindwa atawatuma mawaziri, lakini nilimuomba yeye aongoze jopo la mawaziri wale aje wasikilize. Kwa ahadi hii ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mwezi huu wa 4, tarehe ambayo haijatajwa, atakuja kuwasikiliza. Mimi nilichomuomba ni kwamba nimepokea kwa heshima kubwa, nitafikisha salamu na leo nimekuja kuambia.
Bahati nzuri tulishafanya follow up ya kujua ni nani na nani. Majina sitayataja hapa kwa sababu ni mengi, ila nitakukabidhi kupitia kwa wenyeviti wetu wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji. Kiujumla, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba vitongoji kama tulivyotangulia kusema ni kwamba vitongoji ambavyo vina wahanga wakubwa ni vitongoji sita. Vitongoji vitatu kwa upande wa Kegonga na vitongoji vitatu kwa upande wa Nyandage. Ukizungumzia upande wa Kegonga, kijiji cha Kegonga, wahanga waliopo wa miji na mashamba, Kegonga, Isoria tuna wahanga 39. Tuna wahanga 39 ambao mashamba yao yameingizwa hifadhini. Bahati mbaya Isoria hakuna mji, lakini ukienda kitongoji cha Giema kuna miji 26, kuna mashamba 103 yenye ukubwa tofauti tofauti. Lakini ukienda kitongoji cha Kuibate, kwa tathmini niliyopewa kutoka kwenye kitongoji, kuna miji minne, kuna mashamba 13. Ukienda kijiji cha Nyandage, kijiji cha Nyandage, kitongoji cha Nyandage chenyewe kuna miji minne na mashamba 13. Ukienda kitongoji cha Nyarususuni, kuna kitongoji cha Nyarususuni kuna miji sita, mashamba sita. Ukienda kitongoji cha Ngori kuna miji 22, mashamba 34. Mheshimiwa Mbunge, utakumbuka tulifanya mkutano hapa tukawaomba wananchi wetu kuwa watulivu. Wakati huo tunafuatilia, na kesho yake Jumapili mimi na wewe tuliondoka kwenda Musoma tukapeleka malalamiko ya wananchi hao.
Yenye kuonesha namna ambavyo wananchi wetu wameathirika. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ni mimi kama diwani wa kata hii ninachoweza kusikitika ni kwamba pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa, mimi binafsi na serikali zetu za vijiji kwa kweli hatuoni kama zoezi linavyoendelea na watu wanavyoaminishwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, kwa sababu tumeona hivi karibuni watu wameanza kuaminishwa kwamba wananchi wamekubali, zoezi limeenda kwa amani, zoezi linafanyika kwa ushirikiano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli nguvu zile zinazotumika, sisi binafsi kama diwani wa kata hii, wananchi wetu ambao ni wahanga wako hapa watasema tunalaani kwamba pamoja na kwamba jitihada tumeshapeleka malalamiko, sisi tunadhani kwamba serikali isikilize wananchi hawa, isikilize wahanga hawa, badala ya kutumia zile nguvu ambazo TANAPA inatumia, inalipa vyombo vya habari kupotosha kwamba wananchi wamekubali, wananchi wamehiari na wametoa ushirikiano. Wananchi wako hapa, wahanga ndio hawa. Leo tumefanya kikao cha wahanga tu peke yake. Kwa Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli vyombo vya habari vile ambavyo vinapotosha, sisi kama kata ya Nyanungu tunavilaani sana, kwa sababu lengo lake sio kusaidia Watanzania. Na sisi tunaamini Mama Samia. Mama Samia ni msikivu, waziri mkuu ni msikivu, na serikali kwa ujumla. Ndio maana tulilalamika tukasema wewe kama mbunge utupelekee malalamiko.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Kimunya Chacha, mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuridhia kuja mwenyewe kushuhudia. Twende tumuonyeshe hata zile rangi ambazo magemu walikuwa wanapaka pale kwamba ndio sosi ya mipaka, na ambapo wamekuja kuwekea mpaka, na watu walioishi pale wameishi. Mimi sasa hivi nina miaka 61. Nimezaliwa nimewakuta wakiishi pale, walisha kufa. Walioko pale ni watu wengine ambao wamerithi ile sehemu, hawana sehemu ya kwenda, ardhi ilishaisha. Tunashukuru kwamba mheshimiwa, tutasikiliza mambo yako na tutatii mambo ya serikali, na sisi hao wote tuliofika ni wahanga, lakini tujaribu kuheshimu kauli ya mheshimiwa diwani na mbunge waliotuletea kwamba tuheshimu zile beacon.
Kwa jina naitwa Nyansika Jacob Mwera. Kwanza niwape pole viongozi kuanzia kitongoji hadi wilaya. Tunahitaji viongozi waandamizi waje huku. Kwani Nyanungu kuna nini? Hawa wananchi hawana ubavu wa kupigana na serikali au wa kupinga mawazo ya serikali. Shida iliyopo, serikali kama serikali wameshinda nini hata kutoa semina? Waje katika lugha ya kiustaarabu, waseminishe wananchi walioko mpakani ambao wako pembezoni huko. Tutaridhia. Ni nani atapinga jamani? Kama watu wamekuja kwa nia njema na wamekuja na hoja za msingi, sisi tutapinga nini? Lakini Nyanungu viongozi waandamizi anayekuja huku ni mkuu wa mkoa kwa vitisho, kwa lugha ambazo sio za staha. Akija mbunge anarudi tena anakuja na crash, vitisho kwa kusogea. Sasa mwananchi kama mbunge anafanywa vitisho, sisi wananchi tutafanya nini? Hebu tuulizane ukweli. Jamani, tuna la kufanya kweli? Mnalo la kufanya? Kama mbunge amenyoshewa kidole, diwani amenyoshewa kidole, mimi Nyansika nitafanya nini sasa? Sitakimbilia polini. Na hao watu wote, hao viongozi nao sema kwamba wamekuwa victim, wamekuwa hanga. Wananchi wanaonyesha vidole, wamewauzia ardhi. Sasa wameuzia nani? Haya, serikali inaonyesha vidole kwamba hawatoi ushirikiano. Na wao kutotoa ushirikiano kwa serikali ni mfumo uliokuja, mfumo dume. Laiti kama mfumo ungekuja ni mfumo ambao ni wa kujenga, hakuna kiongozi ambaye angeshindwa kutoa ushirikiano. Lakini sasa kama ni mfumo dume, lazima wakimbie.
Leta waziri mkuu na mawaziri wengine ili tuone kama hili swala linaweza likapata mwafaka. Maana sisi kama wahanga tumepata shida sana ya hili swala. Mkikumbuka miaka miwili iliyopita kuna kijana aliuawa hapa Manga Kahuru na askari gemu wakachukua mpaka mwili wa marehemu wanafunga kwenye gari wanaondoka nao.
Vitu ambavyo vinakuja kuvunja mahusiano sana kati ya wananchi na hifadhi ya TANAPA. Lakini kikubwa ni mgogoro. Sisi tunachohitaji kwenye eneo hili, kama serikali imetamani sana kwamba hili eneo linaweza ikalichukua, hili eneo ilikuwa mali ya watu zaidi ya miaka 60 iliyopita. Ni vema yule mtu aliyekuwa anaishi eneo lile akasikilizwa, akapewa haki zake za msingi. Sisi hatukatai kama wanachukua wale watu wapewe haki kama maeneo mengine tuliyokwisha ona watu wanahamishwa, wanafidiwa na eneo wanalopelekwa linatengwa, kionyesho kwamba unapelekwa sehemu zingine. Sisi tunachokilalamikia kikubwa sana ni kusikilizwa. Hatujawahi kusikilizwa kata ya Nyanungu. Sisi ni walalamikaji, TANAPA ni walalamikaji, lakini TANAPA anasikilizwa kuliko mtu wa Nyanungu. Sasa sisi tunachokiomba, tunaomba viongozi wetu waandamizi wa serikali waletwe, watusikilize, waje waone hizo beacons wanazosema kwamba ziliwekwa, watu waonyeshwe, kwa sababu rangi ziko chini kabisa vilele vya milima, wapelekwe waende waone, walinganishe kutoka eneo lile ambalo rangi ziliwekwa kwa miaka hiyo na eneo ambalo wamekuja kuweka beacon kwa sasa. Hata serikali wataona, wataangalia kwamba hawa watu hawajatendewa haki. Tunachokilalamikia sisi ni kwamba wananchi watendewe haki, wasikilizwe. Hata kama ofisi ya mkoa haikutusikiliza, ofisi ya wilaya haitusikilizi, lakini tusikilizwe na ofisi na ngazi zingine za serikali. Maana serikali haiishii mkoani, serikali inaenda mpaka taifa, kama alivyosema mheshimiwa mbunge kwamba kauli ya Mama Samia sio kauli ya mkuu wa mkoa. Inawezekana kauli ya Mama Samia, kauli ya waziri mkuu ni tofauti. Wanaongea na watu wao kwa upole. Watu wengine wakija hapa wanatukoromea, wanatufokea. Mkuu wa mkoa mmoja aliyewahi kuhama kutoka mkoa wa Mara, amehamishwa, alikuwa anaitwa bwana nani yule?
Malima.
Kigoma Malima, aliwahi kutuambia kwenye tukio la Masanga wakati kijana Manga Kahuru alipouawa, akatuambia kwamba sisi ni Wakenya. Kama sisi ni Wakenya, turudishwe Kenya tulikotoka, kuliko kunyanyaswa. Tumenyanyaswa vya kutosha. Tunaomba serikali ngazi ya juu ikatusikilize na sisi tupate haki zetu za msingi. Asanteni sana.
Mtongore ito hamwe n'abana baitu bano batangati. Uni lioni lene umwana waitu mubunge umwana wana nuni bui mwana wabagesambiso ndasaba iga urushiko runo waziri alicha umugutano gutagacha gwikarira kumukwani gucha gwikarira hara wagigi gucha gwikarira hara mahu mwene niyane niyo bene n'abantu barababirikiyiga n'abagaka bimira yambere baiso naharu tiagano gasire.